Kama mafuta mazuri yaliyomiminwa kichwani, nywele zikakusanywa pamoja, ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema, tena yenye kupendeza sana, watu wakikaa kwa pamoja.
Ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024. Mpendwa msikilizaji, nikiwa na furaha kukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, na asubuhi ya leo somo letu linasema uwepo wa Mungu pamoja nasi siku zote. Tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, ni neema yako tu kwamba tunaweza kuiona asubuhi hii. Asubuhi hii tunakuja kwa ajili ya kulisikia neno lako tukiwa tunatamani kuishi pamoja na wewe. Wewe ambaye ni Emmanuel, kwa maana ya Mungu pamoja nasi. Tunaelewa pia nia yako ya kuunganika pamoja na mwanadamu iliyokufanya ukaacha kila kitu mbinguni na kuja kumkomboa. Asubuhi ya leo kupitia neno hili tusaidie kuweza kuona thamani hii na tuweze kuishi kulingana na neno lako katika jina la Yesu, amina.
Acha niimbe, nimwimbie Yahweh, maombi yangu haya kwa sauti natoa, sifa zangu shukrani zimimine pale jirani na miguu yako, nao moyo pokea. Acha niimbe, nimwimbie Yahweh, maombi yangu haya kwa sauti natoa, sifa zangu shukrani zimimine pale jirani na miguu yako, nao moyo pokea.
Tunasoma kutoka katika Zaburi ya 139 mstari wa 7 na 8, ambapo maandiko yanasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningeenda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Mtunga Zaburi anawasilisha uwepo wa Mungu wa milele kama aliyeenea kote ulimwenguni. Kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kamwe hatuwezi kupata mahali wazi ambapo Mungu hayupo. Bwana Mungu Mwenyezi anayetawala mbinguni anatangaza, niko pamoja nanyi. Anawahakikishia watu wake kwamba wale walio watiifu wana nafasi ya kubarikiwa na Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Atakuwa msaada ulio karibu kwa wote wanaomtumikia badala ya kujitumikia wenyewe. Ingawa Mungu hakai katika mahekalu iliyofanywa kwa mikono, lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake. Ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja ili kumtafuta, ili kukiri dhambi zao na kuombeana, kila mmoja wao atakutana nao kwa njia ya Roho wake. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, hisia ya uwepo wake bado ilikuwa pamoja na wafuasi wake. Ilikuwa ni uwepo binafsi uliojaa upendo na utulivu. Tangu hapo, kwa njia ya Roho, Yesu Kristo alikuwa anadumu kukaa ndani ya mioyo ya watoto wake. Muungano wao na yeye ulikuwa wa karibu zaidi kuliko pale alipokuwa pamoja nao kimwili. Nuru na upendo na uwezo wa Kristo akaaye ndani yao ulionekana kwao, ili kwamba watu waliowaona wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, kama tunavyoona katika Matendo 4 mstari wa 13. Vile ambavyo Kristo alikuwa kwa wanafunzi wake, ndivyo anatamani kuwa kwa watoto wake leo. Tunaweza kuwa imara katika Bwana na katika uwezo wa uwezo wake. Tunapompokea Yesu, tunafunikwa kwa uwezo wake. Mwokozi akae ndani yetu anafanya uwezo wake kuwa mali yetu. Uwepo wa Yesu Kristo moyoni ni nguvu ya uzima inayoimarisha nafsi yote. Kamwe usijehisi kuwa Yesu yuko mbali sana, yu karibu wakati wote. Uwepo wake wa upendo hukuzunguka. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huo ndio mwisho wa somo letu. Kumbuka ulikuwa nami Mwalimu Marwa. Kama una swali ama maoni, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya simu ambayo ni 0767 526534.
Alinitokea zamani za kale, akasema ananipenda, punde atakuja kunichukua juu, mimi wake ananipenda. Upendo wake ni wa milele zote, moyo wangu na shangwe kuu. Ameniandika kiganjani mwake kwa alama za misumari.
Mama anaweza kusahau mwana, kamwe Yesu Nisahau. Punde atakuja kunichukua juu, mimi wake ananipenda.
Upendo wake ni wa milele zote, moyo wangu na shangwe kuu. Ameniandika kiganjani mwake kwa alama za misumari. Sijaona kamwe upendo kama huu, kunifia nisiyefaa. Punde atakuja kunichukua juu, mimi wake ananipenda. Upendo wake ni wa milele zote, moyo wangu na shangwe kuu. Ameniandika kiganjani mwake kwa alama za misumari. Upendo wake ni wa milele zote, moyo wangu na shangwe kuu. Ameniandika kiganjani mwake kwa alama za misumari.